Kazi yako ufisadi, jeuri ngebe na nongwa, baraka ya ukaidi, ukali kama embe ngwangwa. Vituko vya makusudi, sibule we umelogwa. Ai, badala ya soda baridi ama juisi ya chungwa, ushamba umekuzidi, andazi wanywi ya togwa. Tafute mtafute, mtafute wa kucheza naye, mtafute mtafute, mtafute wa kuruka naye, mtafute mtafute, mtafute wa kucheza naye, mtafute mtafute, mama, mtafute wa kuruka naye, mtafute mtafute, ai, oi, oi. Kwenda chini, nataka wote mcheze chura, wote mcheze chura.
Cheza
Twende twende chura, piga makofi kwa mama yako, sijui nani yako eh. Twende chura, ai, mama chura, ai, luka chura, ai, twende chura, ai, we chini chini chini, jamani, huyu mteja huyu jamani, chini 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 chini, juu juu, chini chini.
Oh shit! Hey!
Jamani, subiri kwanza. Mteja, mbona unajiongeza sana? Niko nawaza mambo mengine. Karibuni, karibuni.
Sasa nimekuja hapa nimekuta burudani na mimi ndo vitu navipenda.
Ehe. Sasa mna shida gani? Karibuni. Yaani mimi ndo mganga Ndusu. Yaani hapa matatizo yote yamekwisha. Hakuna shida na mtu akaja hapa hivi hivi akaondoka na tatizo lake. Yaani unakuja wewe hapa na tatizo lako unaondoka wewe tatizo unaliacha.
Basi sawa bwana mganga.
Ndio hataki kusoma, unajua kabisa. Hataki kusoma. Hapendi kwenda shule.
Nani alikwambia kwamba hizo ndo shida zangu?
Ndio hapo.
Kumbe nimekosea eh?
Umekosea.
Nimekosea eh? Anataka kufaulu, nimeshajua.
Unakurupuka sana.
Anataka kufaulu. Hapa manyanga yangu ameshaniambia ukweli, yaani mwanzo nilikosea tu. Unataka kufaulu?
Wewe umeelewa bwana?
Mganga kalogwa. Jamani mimi tena nimelogwa.
Hataki kufaulu.
Wateja nimepata, anataka nini sasa?
Yaani kilichotuleta hapa sisi mganga.
Ndio.
Mimi hapa ninavyokuambia nilikopo ninaekaeka toka asubuhi, nakwambia asubuhi ya leo nimekaa na mawazo, nimekaa na stress vibaya mno.
Yeah. Unadaiwa, najua unadaiwa. Ah, madeni kausha damu.
Hilo deni. Deni ulimkopesha wewe.
Adaiwi.
Sasa nadaiwa wapi mganga? Si unisikilize.
Mimi nikishaonaga mdada kavaa tu kijola alafu katoboa pua, basi najua huyo kausha damu, chupi mkononi, madeni yote ya kwake. Kumbe nimekosea vikoba.
Umekosea.
Unataka nini? Labda nimekosea kidogo?
Bwana, umeona mtoto hajavua nguo za shule.
Ndio.
Yaani ninavyokuambia nimemfuata shuleni, yani mlangoni tumekutana njiani hivi nikamwambia wangu wangu twende kwa mganga. Ninavyokuambia hapa mganga nimekuja kumloga mwanaume wangu. Mwanaume wangu anisikilizi kwa chochote.
Sasa umemloga mwanaume wako yeye kahusikaje?
Ni baba yake.
Ah, baba yake.
Nilikaa naye nikajadiliana naye tukaongea vizuri, akaniambia mama nenda kamloge.
Yaani wewe na mtoto wako mmeshauri, mtoto wako akumzaa mwenyewe huyu, mmeshauriana kabisa mkamloge baba yake.
Haya. Yaani mimi hata sio mwanangu wa kumzaa huyu.
Hey.
Hata sijamzaa, malezi tu mazuri.
Malezi mazuri. Mama wa kambo. Jamani, mama wa kambo kashirikiana na mtoto wa kambo kwenda kumloga baba yake. Hii kubwa kuliko hii. Ehe, baada hapo ikawaje?
Yaani ndio nataka hivyo mloge yule baba anisikilize mimi. Yaani nisikilize kila kitu, yaani kila kitu ninachomwambia. Yaani sikiliza, yani akae hapa.
Akusikilize wewe.
Kila ninachokisema mama kafanya. Kila ninachokisema kafanya kwa sababu ananichanganya.
Na umelizika baba yako amloge kabisa.
Nimeridhika kabisa kabisa kabisa.
Kabisa.
Nimeridhika ndio, nimeridhika.
Baba yako alogwe bila shida yoyote.
Alogwe. Eh.
Kabisa kabisa. Jamani, sasa hivi watoto sasa hivi wamechangamka. Mtoto kaletwa na mama yake wa kambo kuja kumloga baba yake. Ehe, tuendelee tuende, mnataka mumlogeje logeje?
Yaani mimi nataka nimloge ndio kama hivi nilivyokuambia.
Ndio.
Anisikilize mimi kila ninachomwambia. Nimwambie ni shughuli kesho kutwa hela anipe leo ya kijola.
Ah, ndio. We vijola tu kumbe.
Yaani mimi vijola tu na viatu vya manyoya.
Nilikuona tu mwanamke wa maana hawezi kusuka midude ya ajabu hiyo. Nywele za bei rahisi hizo unaweza kumwomba hata jirani yako asuke.
Sasa unanichamba unasikiliza wateja.
Aso kwamba nakuchapa ehe, na yeye anataka kumloga babake au kaja kukusindikiza kwa sababu hiyo? Unataka kumloga na babako?
Ndio nataka nimloge.
Unataka kumloga babako?
Eh.
Eh!
Yule mbaba yule kila siku atoe hela kodi. Hela ya maji atoi, hela umeme atoi. Kuishi kwa tabu tabu, kwa wewe ungefurahi. Analetei zawadi hata kimoja, hata ile chips aliyekuleta hajawahi.
Hata siku moja haja kukuletea zawadi. Kwa hiyo maisha kwenu ya tabu.
Eh.
Kwa hiyo ndio wewe ukaja na mama kwa kama mumloge baba yenu. Hela anazo au wewe mwenyewe maisha magumu?
Eh, afu anazo
Wewe unajuaje kama babako hela anazo?
namchunguliaga na 10,000 10,000.
Tunaelewa tena watoto.
Ah, ndio.
Ila mimi nikishamloga akakaa vizuri hapa, ina maana huyu itakuwa ni simple.
Sasa kwa nini uhangaike na watu wengine? Mbona mimi niko single afu na enjoy? Sasa hapa inatakiwa ufanyaje? Tumdanganye mtoto aende shule, tumpe pipi afu ubaki mimi na wewe nikupe dawa.
Wewe unaugua. Nani aende shule? Mie.
Sasa uende shule ukaenda ukasoma jamani.
Tushatolewa, tushatolewa.
Sasa tunafanyaje ili tumloge babake huyu mtoto wako wa kambo? Una shilingi ngapi hapo? Jipige pige.
Wewe acha kupenda hela.
Naongea na mama yako, mama yako ndo anakuja kupanga.
Na mimi naongea na wewe.
Msikilize, msikilize mtoto.
Sasa ndio shida ya kuleta watoto kwa waganga. Mganga anatakiwa apate tiba na mtu mzima mwenzie. Huyu mtoto abaki nyumbani eh? Sasa wewe unajua masuala, unajua kutafuta hela?
Nyumbani mimi nifanye nini? Nipike, nipike.
Unajua kutafuta hela wewe?
Najua.
Ah, mbona sasa kama mnagombana?
Sasa mimi nashangaa kinaingilia, mimi nataka hela kinaingilia mambo ya kitaufu. Mimi naongea na mama yako hapo, siongea na vitoto vidogo kama wewe. Wewe hujui kutafuta hela, naongea na mtu mzima mwenzangu, mkubwa mwenzangu. Wewe vipi bwana wewe?
Namtetea mama yangu.
Mama yako kakuzaa, si mama yako wa kambo huyu, mmekuja kushirikiana kumloga babako, usikute kashakuloga.
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Kwani jamani, mtoto kwani ana shida gani?
Ah, jamani, hebu kwanza subiri, subiri.
Eh? Kwani anakuja kuingilia mizimu?
Wewe, mimi na wewe nani mwana shida?
Neema. Mwanangu, hebu twende, hamna mganga.
Sikiliza sasa, mnaniachaje achaje?
Tunakuachaje baba?
Wewe ndio umenizibia riziki mshenzi wewe.
Ondoke baba.
Na nitakutokea usiku.
Wewe unagombana na mtoto kama mtu mzima, mganga gani?
Sasa sikiliza, yule mtoto muache, tunafanya fanya. Unajua mimi mwenyewe hapa nimekuelewa. Usema ukweli mimi napendaga wanawake wenye vitini pua.
Wewe, uvivu wewe nani? Wewe mganga tafute
Bado mtoto bado ukatumwa.
Haya, twende twende twende, tunaenda.
Mganga gani? Kwanza kuingia na tarabu na singeli.
Tangulia. Tangulia Neema.
Na namba kwa simu, nige namba kwa simu.
Nitakutafuta baadaye.
Instagram, ingia Instagram yangu Ndusu.
Eh, Ndusu tiba za asili au?
Eh, ndio. Wewe ndo ingia tu Ndusu Ndusu.
Ah, Ndusu.
Hizi tiba za asili uongo huu.
Alafu mganga yeye
Wewe siongee na wewe.
Mimi naenda, mimi naenda. Haya, twende mwanangu.
Sasa jamani, mimi aka katoto aka sijui kametumwa aka kashetani aka. Yaani kamekuja kuniharibia.
Mwenyewe.
Mimi nilikuwa napata tiba hapa eti nilikuwa napata, yaani hapa nilikuwa napata utelezi, ukitoa utelezi hapa nilikuwa napata na hela pia. Alafu aka katoto kamekuja kuniharibia jamani. Sema huyu atakuja kunifollow Instagram. Akija ameisha.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.